Mwanamke ni mhusika mkuu katika kuibomoa jamii yake. Tetea ukweli wa kauli hii. Hoja ya kwanza. Mbwashu anashirikiana na maafisa wa ngazi za juu serikalini kuagiza bidhaa ghushi bila kulipa ushuru. Nanzia na Mbwashu wananyakua ardhi ya Matango kupitia kwa Lesulia na kujinufaisha wenyewe huku wenyeji wa Matango wakihangaika. Sihaba naye anakubali kuhongwa kwa kufanikisha kubatilishwa kwa ardhi ya Matango. Mbugulu anamkataza Mangwasha kuenda kumtafuta Mrima na anamwambia kuwa mke hafai kumfuata mumewe katika starehe zake. Sihaba ana mahusiano ya kimapenzi na Sagilu ilhali anafahamu ya kuwa ana mke. Sihaba vilevile anatumia wasichana kama watumwa wa ngono katika jumba lake la Red Beads Lodging ambapo wengine walikuwa wametoroka shuleni. Sihaba anakuja na kifurushi chenye bomu kanisani na anataka kumkabidhi Mrima ili amwangamize katika sherehe yao ya harusi na Mangwasha. Sihaba anashiriki katika kuchomwa kwa mtaa wa Matango na wenyeji wa huko wanaishi kuhangaika kwa kulala kwenye mahema. Sihaba anasambaza vikaratasi vya kuwaamrisha Waketwa wahame Matango bila kujali wangeenda wapi. Akina mama wanawaleta wana wao wasichana kwa Sihaba kufanya ukahaba ili walipwe badala ya kuwawekea msingi bora wa maisha. Sagilu na Sihaba wanapanga kuhujumu biashara ya Lonare. Sihaba anatumiwa kutowesha washindani wa kibiashara wa Sagilu. Nanzia ananyakua Skyline Mall kutoka kwa umma kwa manufaa yake mwenyewe. Mbwashu anabebwa kwa gari la serikali ilhali yeye si mfanyikazi wa serikali. Mangwasha anashuhudia wasichana wengi wakiacha shule na kuzamia mihadarati mitaani. Cheiya anamsaliti mchumba Mashauri kwa kufanya mapenzi na babake Sagilu, jambo linalomfanya Mashauri kumkana Sagilu kama mzazi wake. Cheiya pia anageuka na kuanza kupenda pesa kiasi cha kutupa utu wake, ndiposa anajikuta katika mahusiano na Sagilu ambaye ni baba mkwe mtarajiwa. Nanzia, mkewe Lesulia, anasuhubiana na Mhindi ambaye ni rafiki yake mtemi huyu na kuzaa naye mtoto. Baada ya Sagilu kumtetea Nanzia na ndoa yake kusimama tena, Nanzia anamsaliti mmewe Lesulia kwani anahusiana kimapenzi na Sagilu tena na wanazaa Ngoswe. Cheiya anatumiwa na mtemi Lesulia kumwekea Lonare sumu katika kinywaji chake ili kumuua, jambo ambalo halitimiki. Cheiya anadanganya Mashauri kuwa yuko kazini ilhali alikuwa akistarehe na Sagilu ambaye ni babake Mashauri katika hoteli ya Satan.